Diamond Platnumz ameachia wimbo wake Kanyaga baada ya kuutizi kwa muda wa masaa kadhaa, ni siku moja na nusu hivi, unaelewa?
Muda mchache tu,
Yeah, kwenye akaunti yake ya Instagram.
akuchukua nguvu nyingi sana.
Yeah, wimbo wa Kanyaga aliweza kuweka kipande kidogo, nadhani ilikuwa ni juzi, lakini finally Jumatatu ameweza kutoa audio na Jumanne ya leo ameweza kuachia video. So ni audio na video vimetoka vyote, vimepishana tu masaa.
Yes.
By the way, audio ni kali na video ni kali.
Sikutegemea kama pengine Chibu angeachia video kwa kipindi hiki kifupi. Maybe nilidhani labda ataipa muda mpaka Jumapili hivi huko, yani mpaka audio tembee tembee, lakini imekuwa ghafla, yani ile toa nitoe.
Angeipa gap audio. Yeah.
So imekuwa ni kitu kikubwa sana yani kwa upande wake, lakini pia naona mziki huu unazidi kupenya yani kwa mashabiki yani.
Alright, nikukumbushe kidogo Diamond alivyotoa The One ilikuwa ni wimbo fulani hivyo mpenzi wa kusikiliza, umeelewa?
Fulani hivi.
Akaja akatoa Inama. Inama ni wimbo fulani ambao kidogo una ujumbe lakini ni kuna mauno fulani hivi katikati.
Okota mauno yani bolingo fulani hivi. Yes.
Kanyaga ni wimbo ambao ni wa kimtaa mtaa, like, watoto wengi wa mtaa, kama tuseme michezo ya visengeli ndo Kanyaga ilivyo. So unaweza kaona ni ladha tofauti za muziki, anajaribu pengine kuconnect na mashabiki zake, kuwapa kile kitu ambacho anaona yeye wanakihitaji.
Nyimbo ya kuamsha amsha, yani mule unaamsha fulani hivi.
Yeah, ni nyimbo fulani, wimbo fulani hivi wa kuamsha sana, unaelewa eh?
Kwa mfano kama unapiga show kwenye uwanja labda kama Kawe Tanganyika Packers pale, lazima uone vumbi likiwa linaenea juu yani.
Yeah.
Kwa nyimbo jinsi ilivyo, jinsi ambavyo watu wanacheza, mfumo wa kucheza mule unakanyaga kanyaga kanyaga, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo kiukweli kwa mimi hapa nimeielewa sana.
Yeah.
Ni muda mrefu Mondi hajaachia ngoma namna hii au ngoma yake mwenyewe. Ukiacha ile The One ilikuwa ni ngoma fulani hivi kama unavyosema, nyepesi nyepesi ya mapenzi ya kusikiliza, lakini akaja akatoa Inama ni kama collabo iko na Fally Ipupa, lakini hii sasa iko peke yake, lakini ngoma fulani ambayo kiukweli ni ya kimtaa kama hivyo na ya kuchezeka.
Yeah. Yeah. Sasa by the way wimbo wake tu jana kwanza kabla ya kutoa audio Jumatatu alivyoshare ile clip yake ya kutease Instagram na kwenye maharusi walishaanza kucheza ile clip. So unaweza kuona pengine ni jinsi gani watu walishaanza kuupenda wimbo huu hata kabla hujatoka.
Yaani ngoma imehit kabla.
Na jana ngoma imehit kabla. Na jana yeye mwenyewe, I mean Jumatatu alivyotoa wimbo akaweza kuandika pale wakati ana introduce audio akasema mawe juu ya mawe, ila hili pokezi la leo nimeonyoshea mikono.
Du.
Video mnataka lini wakuu? Umeona? Wakati anaitwa audio ya Kanyaga, na alisema ameonyesha mikono baada tu ya clip kwanza kuzagaa mtandaoni, watu wakaanza kutengeneza hizo dancing style zao na nini, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma ilishaanza kuamsha ama kuhit kabla hata haijatoka, unaweza ka imagine.
Unajua yeah. Unajua ile clip ambayo aliposti Diamond, ile yale madogo wale, kuna dogo mmoja wa mbele yule alivaa shati ya kaki.
Yeah.
Alikuwa akiumiza sana.
Yeah.
Yeah.
By the way, hongera sana kwa Diamond kwa sababu ameweza kuwashika mashabiki na kuwafikia vile ambavyo inatakiwa. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwenye audio, I mean kwenye video, unaelewa eh?
Yeah.
Nimependa sana location ya video. Angalia ile video ilivyo. Kuna nyomi la masela kama wote wamevua vifua nini wanacheza ile pale.
Watu wengi yani.
Nimependa sana ile scene, ile shot iliyopigwa pale.
Sijui kawatolea wapi wale.
Ni maeneo fulani ya Uswahilini na ile nadhani ni maeneo ya Mbezi Beach ndani chini huko.
Yeah. Kule chini.
Yeah.
Na okay. Na unajua ni kati naangalia nikamuuliza nani Simon, hawa jamaa kawatolea wapi?
Yeah.
Umeona maniga mzee watu fulani hivi wauni wako vifua wazi na amewapanga vizuri kama unavyosema mazingira ya pale kuna kama mijengo kama jumba fulani hivi kama gorofa fulani hivi la zamani zamani hivi, lakini pia kuna nyumba ndogo ndogo za uswazi, mabati mabati yale, kwa mazingira fulani ya uswazi, lakini mchanga ni kama mchanga wa bahari ule.
Yeah. Yeah.
Kule ni beach nadhani ya baharini, yeah.
Maeneo fulani ya beach, yeah. Lakini kuna majibu mle, naona kuna mijibu fulani mikubwa ya miwili kaichukua kaiweka mle ndani.
Mabulldog yale.
So unaweza kuona ni video ambayo mwenyewe aliipania sana, alijipanga vizuri sana na imekuwa ni video kali sana.
Yeah, hii kaipania.
Lakini by the way tuseme ni video kali. Amekuwa akifanya video kali, lakini na hii tena imeendelea kumweka kwenye level nyingine na kumsogeza mbele zaidi, au sio bwana?
Ametisha. Hii ametisha. Kwa sababu unajua ukiangalia ujumbe na video vinaendana. Yaani nyimbo ilivyo inavyotaka na video yake vinaendana, ni mazingira na ambacho kinaimbwa.
Yeah. True. Sasa kwenye audio amewachana watu kibao, unaelewa? Kuna sema anasema sijui mawifi, maslay queens, mashemu feki, mpaka maex kanyaga wote, unaelewa zile.
Sasa
So hapa maex wake wote kanyaga, mashemu feki, sijui maslay queens, mabisho feki wote kanyaga.
Max, yani hiyo unajua hii ni nyimbo ambayo inamhusu kila mmoja.
Yeah.
Kwamba ma ex, kwa kila mtu kama una ex wako kanyaga. Yeye pia Mondi wote kina nani, kina Hamisa au sio?
Kakanyaga wake. Aha.
Kanyaga. Sio ex wenyewe au?
Yeah.
Ndo maex wake by the way. Sasa tutasemaje sisi bwana?
Yeah, hivyo.
Unajua zile.
Sawa.
By the way, it's a good thing na ni mziki mzuri sana umeweza kutoka na ni wimbo ambao umeweza kupata views wengi kama kawaida kwa muda mchache sana, unaelewa zile.
Kwa muda mchache. Yeah.
Na utafahamu wimbo wake wa Inama ulikuwa bado na trend. Umeona? So hata audio ilishindwa kuingia trending kwa sababu YouTube hawezi kuruhusu video mbili zika trend za mtu mmoja.
Video mbili za mtu mmoja.
Yaani mtu mmoja channel moja haiwezi katrendisha video mbili kwa wakati mmoja, ni ngumu. Kwa hiyo lazima moja itoke, nyingine ndo iingie, au sio?
Yeah. Yeah.
So unaweza kaona like hata yeye mwenyewe wimbo wa audio umeshindwa kuingia trending, lakini nadhani hii video itaenda kuitoa ile Inama pale trending, kwa sababu nilikuwa naangalia video ndani ya dakika 53, hata lisaa halijaisha ilikuwa ina views 70,000.
Yeah. I say na inakimbia sana.
Kwa hiyo alikuwa anaweza kupiga views laki ndani ya lisaa moja. Say.
Hii unajua imekuja kama chafya. Ile chwa ni utegemee, ndio maana nikasema kwamba watu wengi hawakutegemea kwamba Chibu angetoa video ya ngoma hii mapema kabisa.
Yeah.
Umeona? Kwa ametoa ghafla na watu pengine wana hamu ya kuona nini ambacho pengine kwenye Kanyaga kimo na mazingira pia ya ngoma yakoje. Ndio maana yakuta inatembea sana. By the way, ni ngoma kali.
Sure. So hongera sana kwa Diamond Platnumz, na tunaamini pengine unakumbuka Inama ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 16, kwa sababu nakumbuka mimi niliamka 16 hours ikawa ishagonga views milioni 1.
Yeah.
So pengine kama hii imeweza kushoot views karibia 100,000 kabla ya lisaa kuisha. Umeona, pengine kama ikifika ndani ya lisaa, nadhani ndani ya lisaa itakuwa na views 100,000. So kama masaa moja mbili, masaa kama 10 na masaa kama 10 hivi ama 12, pengine hii inaweza kashoot masaa machache, haitafika masaa 16 ikawa ikapiga views milioni 1.
Yeah. Ikafanya kufuru. Ikafanya kufuru.
Yeah, pengine anazidi kuja kuvunja rekodi zake mwenyewe.
Na wanasema kufuru.
Yeah.
Na nimependa kitu kimoja, ukiangalia video ya ngoma hii ndani mule kuna watu wengi, lakini pia kuna uwepo wa wasanii wengi.
Yeah.
Nimemuona nani Rayvanny, Romy, lakini pia ni kina Country Boy, OMG, wale wote walikuwepo.
Country Boy, OMG, yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo alitaka kushirikiana na wasanii wengine wenzake ndani mule. Kwa hiyo nadhani ndio maana imekuwa na tuseme mwitikio mkubwa sana yani kwa jinsi ambavyo ilivyo wenyewe.
Yeah. Sure. Nimeona watu kibao by the way.
Yeah, wengi sana yani.
Kali sana, kali, yani video ni kali, umeelewa?
Watu wanakanyaga tu.
Sasa yeah, watu wanakanyaga. Jana by the way, baada ya Jumatatu walivyokuwa wanatoa audio, kuna jamaa alitweet akasema hivi: bado kuna watu mpaka leo wanamfananisha Diamond Platnumz na msanii wa hapa Tanzania.
Yep.
Hivi huwa mnatumia kigezo kipi? Maana jamaa hadi dhambi kawazidi. #LearnToAppreciate. Sasa Diamond aliichukua ile tweet akaenda kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia kwenye Insta story yake. So mpaka kuchukua alikuwa anataka na yeye Diamond kwamba watu waone alichokiongea huyu jamaa kina ukweli, na yeye pengine ndo kama kauli yake ame appreciate, ama ndo kama kauli yake ambayo na yeye angeweza kuizungumza, pengine labda ameshindwa kuisema.
Amekubali.
Kwa hiyo jamaa kama alimsaidia kuisema kwamba yeye hataki kufananishwa na msanii yeyote Bongo, na unajua zile, kwa sababu mpaka dhambi kawazidi.
Yaani unajua kama mpaka mtu anachukua post ya mtu mwingine alafu anaipost kwenye ukurasa wake, it means kwamba amekubali na ana appreciate ambacho pengine jamaa amekiandika.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani Mondi anasisitiza kwamba hapendi kufananishwa na msanii yoyote yule Tanzania, kwa sababu pia hata dhambi amewazidi, kwamba yeye ni mzambi, sio maana yake? Ndio maana yake au?
Yeah. Matukio, si ndo tafsiri ya hii post hiyo?
Kwamba ana mizambi kuliko wasanii wote, ni mdhambi zambi Mondi.
Yeah. Ehe.
Umeona?
Yaani kwamba kafanikiwa na dhambi kila kitu kawazidi, unajua zile.
Dhambi anazo yeye zote, kwa hiyo moto hana pepo.
Yeah.
Yes, amekubali kwamba dhambi yeye ndo kawazidi.
Dai bwana.
Kwa hiyo bwana Mondi hana pepo.
Bwana.
Hata iona, lakini asingependa kufananishwa na msanii yoyote Tanzania. So unaona kabisa kumbe moyoni mwake ndio yani moyo wake unazungumza hivyo siku zote kwamba hapendi kufananishwa na msanii yoyote yule Tanzania.
Yeah. Sure. Lakini big shout out kwa S2 Keys ambaye amenyonga mdundo huu wa Kanyaga, kwa sababu utafahamu yeye ndo alitengeneza Tetema. Tetema imehit like duniani, nchi nyingi sana imefika Tetema, na Tetema ulikuwa ni wimbo mkubwa sana.
Duniani.
Lakini vile vile tena amekuja na hii Kanyaga, na naamini tena utakuwa ni wimbo mwingine mkubwa kabisa. So S2 Keys amekuwa sasa na series ya kutengeneza hits back to back. Unaweza kaona sio jambo rahisi kwa producers wengi kuweza kufanya kitu kama hiki.
Wanamuita zombie.
Yeah, Zombie.
Maana Mondi pia alimtaja zombie.
Yeah, na ameonekana by the way kwenye hii video ya Kanyaga Kanyaga.
Yeah.
Yeah.
Yaani unajua kitu kimoja ambacho napenda kwenye beats za S2Kizzy Ni kwamba zinakuwa ni beat inaimba yenyewe. Yaani anakuwa na sound ambayo ukiisikiliza inaimba.
Yeah.
So msanii kama una uwezo ukiingiza vocal, unakuta na maana mwisho wa siku unatoa kitu ambacho kikali yani.
Lakini big shout out kwa director Kenny kwa sababu yeye ndo ka direct kutoka Zoom Production.
Yeah, Kenny ametisha.
Unafahamu sasa hivi Wasafi hawapati tena shida ya videos kwa sababu wana director wao mwenyewe na amekuwa ni mkali jamaa, anafanya unyama sana. Utakumbuka zamani ulikuwa na mdis kwamba video zake nyingi anashoot shoot usiku, hawezi kushoot video za mchana.
Yeah, yani yeah.
Akaja kwa prove wrong kwa kushoot video ya kwanza mchana. Video ilikuwa ni remix ile ambayo aliifanya Mbosso na mwanadada anaitwa nani yule?
Yeah. Yeah. Yule ni Mwethiopia Msudani yule.
No, ni Namibia, something like that.
Namibia yule nani sijui yule.
Yeah. Yeah. Yeah, bidada moja hivi by the way. So ilikuwa ni wimbo ambao aliushuti mchana, umeona eh?
Yeah.
Akaja kwa prove what wrong kwamba anaweza kufanya videos mchana. Baada ya hapo tumeona kwenye Never Give Up na video nyingine nyingi sana akafanya mazingira ya mchana na nini. So unaweza kuona amekuwa ni director ambaye anafanya kazi poa sana. Ni big shout out to Kenny kwa sababu hii video ya Kanyaga vile vile ni moja ya video kali sana, kwa sababu hizi video tushazoea kuona wakifanya watu kama kina sijui Godfather huko unajua South Africa, Justin Campos na nini.
Yeah, hivyo yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi director Kenny anafanya kina Skana na nani, umeona eh? So Tanzania tunazidi kuongeza madirector wakali na hii inakuwa inarahisisha tu kupunguza zile safari za kwenda South Africa.
Kwenda nje hivyo.
Yeah.
Ni kweli na kuunga mkono. Kenny anazidi kukua kila siku, yani kila siku, kila kazi ambayo anafanya inakuwa kila inaendelea kila siku, kwa sababu ni kweli kabisa zamani watu wengi walikuwa wakimzungumza kwamba anafanya indoor, yani so mtu sana wa nje, yani yeye ni usiku afu ndani kwenye matata yale nini.
Yeah. Yeah.
So sasa hivi kidogo anazidi kutuonyesha kwamba yeye ni mzuri kote, si ndani tu, hata nje.
Yeah.
Maana pia ukiangalia ngoma ya hivi kichupa cha Kanyaga amefanya usiku, lakini pia na mchana nje kabisa.
Sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli kwenye game tunajivunia yeye kwa sababu amekuwa akisaidia pia video kuwa kali.
Yeah. True that. True that. So by the way, wewe una mtazamo gani? Ushaitazama video ya Diamond na audio umeisikiliza ya Kanyaga? Share kwenye sehemu ya comments, tuambie mtazamo wako ukoje, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati, au sio?
Yep.